Nikiwa naomba nitoe shukrani kwa wabunge wote wakiongozwa na wewe kwa kunishika mkono. Taarifa ya kamati kuhusu ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa hesabu zilizokaguliwa za mamlaka ya serikali za mitaa kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2023. Maelezo ya jumla. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati kuhusu hesabu za serikali kwa hesabu zilizokaguliwa za mamlaka ya serikali za mitaa kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2023 na kuliomba bunge lako lipokee na kujadili. Muhtasari wa utekelezaji wa majukumu ya kamati. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha bunge linafuatilia nidhamu ya mapato na matumizi ya mamlaka ya serikali za mitaa na kwamba kunakuwa na matumizi mazuri ya fedha za umma, kamati iliweza kujadili na kuchambua taarifa ya hesabu za serikali zilizokaguliwa na kufanya mahojiano na wakurugenzi wa halmashauri 55 ambazo ni sawa na asilimia 29.8 za halmashauri zote 84. Kamati ilifahamu ama iligundua yafuatayo. Moja, kukosekana kwa mkakati madhubuti wa ukusanyaji wa mapato ya ndani. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla katika mwaka wa fedha 22/23 serikali ilipeleka ofisi ya Rais TAMISEMI, sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa ruzuku ya jumla shilingi trilioni 7.60, ambapo kati ya fedha hizo shilingi trilioni 2.4 zilitolewa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo na shilingi trilioni 5.21 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na mishahara. Aidha, halmashauri 184 ziliweza kukusanya shilingi bilioni 912.1. Mheshimiwa Spika, katika halmashauri 55 zilizofika mbele ya kamati kwa ajili ya mahojiano katika kipindi cha mwezi Agosti na Oktoba 2024 kwa ajili ya hesabu zilizokaguliwa mwaka 22/23, serikali ilipeleka jumla ya shilingi bilioni 639.4 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, shilingi trilioni 1.4 kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 79.2 kwa ajili ya matumizi mengineyo ya halmashauri hizo. Aidha, kwa upande wa makusanyo ya ndani, halmashauri hizo 55 ziliweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 404. Mchanganuo wa upokeaji wa ruzuku ikilinganishwa na ukusanyaji wa mapato ya ndani iko kwenye kiambatanisho namba 2 cha taarifa hii. Mheshimiwa Spika, halmashauri nyingi zimekosa ubunifu wa vyanzo vya mapato pamoja na mikakati madhubuti ya ukusanyaji wa mapato, hali inayosababisha kutofikia malengo ya ukusanyaji. Zifuatazo katika jedwali namba 1 ni orodha za halmashauri ambazo zilifanya vibaya zaidi katika kukusanya mapato. Biharamulo DC, bajeti ambayo iliidhinishwa ilikuwa bilioni 3.5, makusanyo halisi yalikuwa bilioni 2.2, pungufu ilikuwa bilioni 1.2, ikiwa ni pungufu ya bajeti kwa asilimia 35. Tandahimba DC, bajeti iliyoidhinishwa ilikuwa bilioni 5.5, makusanyo halisi yalikuwa bilioni 3.8, pungufu ilikuwa bilioni 1.7, asilimia ya upungufu ni asilimia 31. Mtwara Mikindani MC, bajeti iliyoidhinishwa ilikuwa bilioni 5.4, makusanyo halisi yalikuwa bilioni 3.8, pungufu ilikuwa bilioni 1.5, ambao ni sawa na asilimia 29 ya bajeti yote. Mheshimiwa Spika, ili kukabiliana na changamoto hii, kamati imekuwa ikizielekeza halmashauri zote zinazofika kwa ajili ya mahojiano kufanya tathmini ya kina ya vyanzo vyote vya mapato vilivyomo katika halmashauri zao ili kubaini ufanisi wa vyanzo hivyo na kuangalia fursa mbalimbali za kiuchumi, yaani kibiashara, zilizopo pamoja na kuandaa mikakati inayotekelezeka kwa kutumia fursa hizo ili kuongeza mapato kwa kipindi cha muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Mapato yasiyokusanywa kutoka katika vyanzo muhimu shilingi bilioni 61.15. Mheshimiwa Spika, halmashauri zote zimekuwa zikipitisha sheria ndogo ambazo zimekuwa zikiainisha vyanzo mbalimbali vya mapato vitakavyokusanywa katika maeneo ya usimamizi. Kinyume na agizo namba 7D la memoranda ya fedha za serikali za mitaa ya mwaka 2009, baadhi ya halmashauri hazikukusanya jumla ya shilingi bilioni 61.15 kama inavyoonekana katika jedwali namba 2. Orodha ya vyanzo vya mapato visivyokusanywa ni kama ifuatavyo. Mauzo ya viwanja inaongozwa katika idadi ya halmashauri 23 ikiwa na jumla shilingi bilioni 42.5. Kodi ya pango halmashauri 43 ikiwa na jumla shilingi bilioni 7.4. Mapato mengineyo halmashauri 22 ikiwa na thamani ya bilioni 6.3. Rejea nyingine mtazikuta kwenye taarifa kwa sababu hapa ninasoma kwa ufupi. Hizi ni maeneo matatu ambayo ni sugu. Mheshimiwa Spika, halmashauri ya wilaya ya Kisarawe, huyu ndio sugu kuliko wote, imeshindwa kukusanya mapato yanayotokana na ushuru jumla ya shilingi bilioni 6.03 kutoka katika kampuni ya Yapi Markets iliyokuwa inajenga reli ya kisasa SGR, ambapo deni hilo ni la tangu mwaka 2021. Kutokusanya kwa ushuru huo kwa wakati kunapunguza mapato ya halmashauri husika. Kukosekana kwa ufanisi katika ukadiriaji na ukusanyaji wa ushuru wa huduma shilingi bilioni 4.18. Mheshimiwa Spika, kinyume na matakwa ya vifungu 6(1) U na 7(1) Y vya sheria ya fedha za serikali za mitaa sura namba 290 kama ilivyorekebishwa na kifungu cha 44 na 45 cha sheria ya fedha sura ya 398, kamati imebaini uwepo wa halmashauri 37 ambazo zilishindwa kukusanya jumla shilingi bilioni 4.18 zinazotokana na ushuru wa huduma kutoka kwa wafanyabiashara ambao wako kwenye maeneo yao. Halmashauri kukusanya ushuru wa huduma bila ripoti za mauzo ghafi ni shilingi bilioni 8.15. Mheshimiwa Spika, wakurugenzi waliofika mbele ya kamati wameeleza kuwa wamekuwa wakipatiwa taarifa ya kiasi cha ushuru wa huduma kinachotakiwa kulipwa na wafanyabiashara kutoka kwenye mamlaka ya mapato, yani TRA. Hata hivyo, kwa kiasi hicho kinachokusanywa hakiendani na ukubwa wa biashara zinazofanyika katika maeneo hayo. Changamoto hii kwa kiasi kikubwa imebainika katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara, halmashauri ya Mtwara Mikindani, halmashauri ya wilaya ya Msalala na halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Mawakala kukusanya mapato kutuwasilisha benki shilingi bilioni 5.65. Mheshimiwa Spika, halmashauri 12 ziliingia katika mikataba 53 ya ukusanyaji wa mapato, ambapo kwa mujibu wa mkataba hiyo jumla shilingi bilioni 14.43 zilitakiwa kukusanywa na mawakala husika. Kinyume na matakwa ya kifungu cha 26 A na B cha sheria ya fedha za serikali za mtaa, kiasi cha shilingi bilioni 8.89 pekee ndiyo kilichopokelewa na halmashauri husika na deni la bilioni 5.65 ambao ni sawa na asilimia 39 ya ambacho hakijawasilishwa kwa mujibu wa mikataba husika. Mheshimiwa Spika, kamati inaweka msisitizo kwa serikali kuchukua hatua stahiki kwa mawakala ambao hawajakabidhi ama hawajatekeleza matakwa yao ya kimkataba. Kutokusuluhishwa kwa madai katika mfumo wa LGRCIS yanayoweza kusababisha hasara ya shilingi bilioni 45.02. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikifanya maboresho ya mifumo mbalimbali ya kielektroniki ili kuimarisha ukusanyaji wa mapato katika mamlaka za serikali za mitaa, lengo likiwa kudhibiti upotevu wa fedha za umma. Halmashauri zote ikiwa kusitisha shughuli katika mfumo wa zamani wa LGRCIS na kuanza kutumia mfumo mpya wa Tausi ifikapo 31 Machi 2023. Lakini pamoja na kutakiwa kufuta ama kumaliza kutumia LGRCIS toka mwaka jana, bado kuna halmashauri 125 ambazo CAG amebaini kushindwa kukusanya na kutofanya usuluhishi wa shilingi bilioni 40. Kuna Msalala DC bilioni 2.6, kuna Bukoba Municipal Council bilioni 1.528. Hizi ni fedha ambazo ni halali za walipa kodi, watu wanaotakiwa kulipa kodi lakini hawajalipa kodi. Sasa Bukoba Municipal Council kwa mfano, mheshimiwa, makusanyo yao ya mwaka ni bilioni 2.5. Alafu nakuta manispaa ambayo inakusanya kidogo kiwango hicho haijaweza kusuluhisha bilioni 1.5. Huu ni kukosa uwajibikaji kwa kiwango cha juu sana. Mheshimiwa Spika, kutofanyika kwa usuluhishi Kunaweza kusababisha hasara na upotevu wa mapato katika mamlaka ya serikali za mitaa husika. Mapato yanayokusanywa kwa kutumia POS kutowasilishwa benki shilingi bilioni 6.17. Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu limekwisha azimia juu ya hatua zinazopaswa kuchukuliwa kwa wakusanya mapato wanaohusika na kukusanya mapato ya halmashauri bila kuziwasilisha fedha hizo benki, ambapo katika mwaka wa fedha 21/22 jumla bilioni 11.07 zilikusanywa bila kuwasilishwa benki. Hoja hii imejirudia mwaka huu tunao ujadili, ambapo waliopewa dhamana kukusanya mapato kwa niaba ya halmashauri wamekusanya jumla shilingi bilioni 6.17 pasipo kuziwasilisha katika akaunti za benki za halmashauri. Halmashauri zenye hoja hii zimekuwa zikieleza kamati kuwa hatua zilizochukuliwa kwa kusanya mapato ambao hawajawasilisha fedha benki ni kuwapeleka TAKUKURU, sababu ambayo kamati imekuwa ikikataa, kwa sababu unapokusanya fedha na kuthibitisha pesa umekusanya hujapeleka benki, huo ni uwizi. Huwezi kupeleka kesi ya wizi kwa TAKUKURU wanaohusika na kuzuia na kupambana na rushwa. Mheshimiwa Spika, mfano halmashauri ambazo kwa kiasi kikubwa mapato yake ya kuwasilishwa benki na kukusanya mapato ni pamoja na halmashauri ya wilaya ya Momba milioni 470, halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji Lala milioni 113. Hoja zingine ambazo Mheshimiwa Spika mtazikuta kwa mawanda yake ni usimamizi usioridhisha kwenye fedha za umma pamoja na akaunti ya amana. Sitasema hapa kwa sababu ya muda. Inayo elektroniki yasiyofanywa kwa stakabadhi za kielektroniki bilioni 743 imefanywa na halmashauri. Malipo yaliyofanyika kutoka akaunti ya amana kwa shughuli zisizokusudiwa shilingi bilioni 5.16. Hoja 2.5, madeni ya halmashauri kutolipwa kwa wakati shilingi bilioni 87.32. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 22/23 ukaguzi uliofanyika katika halmashauri 87 ulibaini kuwa madeni ya zabuni na watumishi yalifika shilingi bilioni 87.32. Katika madeni hayo kwa halmashauri 37, madeni ya zabuni yalikuwa ni shilingi bilioni 38.2 na madeni ya watumishi yalikuwa shilingi bilioni 49.09. Mheshimiwa Spika, kamati imefanya uchambuzi wa kina wa madeni hayo ambapo halmashauri na madeni yake ambayo inatakiwa kuwalipa kwa watumishi na zabuni kwa kuzielekeza na kuweka kipaumbele kwa ulipaji wa madeni kulingana na umri wa madeni na kukubaliana na halmashauri husika muda wa kuyalipa ili kuepukana na kufunguliwa kesi za madai au kutozwa riba inayotokana na ucheleweshaji wa malipo. Madeni ya watumishi. Mheshimiwa Spika, katika madeni ya watumishi kuna ambayo anapaswa kufanya uchambuzi wa taarifa kwa halmashauri 55 zilizofika kwa ajili ya majadiliano na kubaini jumla ya shilingi bilioni 38.8 ambazo hazijalipwa kwa watumishi. Madeni ya watumishi yanayopaswa kulipwa na serikali kuu, halmashauri vigogo zinazodaiwa madeni ya watumishi ni Dar es Salaam City Council bilioni 4.2, Temeke Municipal Council bilioni 2.5 na Chemba DC bilioni 2.14. Ni aibu kwa halmashauri za Dar es Salaam zinazokusanya fedha nyingi sana kuwa na madeni ya namna hii ya watumishi. Mheshimiwa Spika, ni vyema serikali ikaendelea kulipa stahiki hizo za watumishi ili kuongeza ufanisi na morali ya utendaji wa kazi za watumishi wake. Mheshimiwa Spika, halmashauri nyingi nchini zinadaiwa na watumishi wake stahiki mbalimbali. Uchambuzi wa kamati umebaini kuwa kulikuwa na madeni ya watumishi yenye jumla ya shilingi bilioni 17.1.
Yale niliyotaja ya mwanzo ni yanayodaiwa na serikali kuu. Hii bilioni 17.1 ni madeni ambayo halmashauri yenyewe inatakiwa vyake vya ndani. Madeni ya watumishi yanayopaswa kulipa na halmashauri sugu ambazo zinadaiwa kwa mapato yake ya ndani ni zifuatazo: Chato DC bilioni 2.98, Mpwapwa DC bilioni 1.062 na Dar es Salaam City Council milioni 957.6. Madeni ya wazabuni. Mheshimiwa Spika, hili pia ni jambo ambalo ni sugu, tumekuwa tukilizungumza hapa, lakini serikali haichukui hatua stahiki kuonyesha kwamba inakerwa na hili jambo. Uchambuzi wa kamati kwa halmashauri 55 zilizohoji umebaini kuwa serikali kuu inadaiwa na wakandarasi wa zabuni jumla ya shilingi bilioni 14.2. Madeni ya kandarasi yanayopaswa kulipwa na serikali kuu ni kama ifuatavyo: Halmashauri ya Ubungo Municipal Council bilioni 8.5, Dar es Salaam City Council bilioni 1.5, Chato DC bilioni 1.258. Haya ni madeni yanayotakiwa kulipwa na serikali kuu. Madeni ambayo wazabuni wametoa huduma mbalimbali kwenye halmashauri zetu imebaini katika halmashauri 55 ambazo tumekutana nazo. Ni muhimu mkaelewa kwamba nchi hii ina halmashauri 184. Hapa tunazungumzia halmashauri 55 tu ambazo tumekutana nazo zinaidai serikali zinadaiwa na wazabuni bilioni 29.9. Hizi tumekutana nazo uso kwa uso, wametoa hoja zao, zimekuwa verified na CAG bilioni 29.9. Mheshimiwa, kamati imeeleza halmashauri ama tumezielekeza kulipa madeni hayo kwa kukubaliana muda ambao madeni yote yanapaswa kulipwa. Imebidi kamati yako tufanye kazi ambayo kimsingi inatakiwa kufanya na kazi ya na serikali wenyewe. Kutorejeshwa kwa mikopo ya programu ya kupanga, kupima na kurasimisha shilingi bilioni 21.84. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Fedha na Mipango wakati huo na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi zilitoa mkopo wa shilingi bilioni 42 kwa halmashauri 58. Mkopo huo ukitokana na programu ya kupanga, kupima na kurasimisha, yani KKK. Hadi kufikia tarehe 30 Juni 2023, kiasi cha mikopo kilichorejeshwa ni shilingi 20.42 bilioni tu na kubakiwa na deni la bilioni 21.83 ambalo halmashauri 47 kati ya halmashauri 47 ndizo zilizolipa deni, huku halmashauri 58 zikishindwa kulipa madeni yake kwa ukamilifu. Katika halmashauri zilizofika mbele ya kamati, kwa mfano, halmashauri ambazo bado hazijarejesha kiasi chote cha fedha ni halmashauri ya wilaya ya Chalinze bilioni 1.7, halmashauri ya wilaya ya Msalala bilioni 1.1 na halmashauri ya wilaya ya Shinyanga bilioni 774. Tathmini ya rasilimali watu na mishahara. Tulibaini yafuatayo: makato ya kisheria kutowasilishwa katika taasisi zinazostahili kupata makato husika bilioni 36.09. Mheshimiwa Spika, na hili ni jambo ambalo kamati yako ilishasema, bunge ilishaazimia, lakini serikali haitekelezi kama inavyotakiwa. Katika mwaka wa fedha 22/23, mchanganuo wa makato ya watumishi ambao hawakuwasilishwa katika taasisi husika ni pamoja na PSSF bilioni 3.5, kodi ya mapato milioni 51, NHIF shilingi milioni 40, mfuko wa hifadhi ya jamii milioni 54, mfuko wa fidia wafanyakazi milioni 204 na taasisi nyinginezo ni milioni 68 na Na kufanya jumla makato yote kuwasilishwa kuwa bilioni 4.01. Mheshimiwa Spika, katika halmashauri 46 zilizokaguliwa na CAG, na nataka serikali mnisikilize hapa kwa makini. Katika halmashauri 46 zilizokaguliwa na CAG, faini ama adhabu inayotokana na ucheleweshaji wa malipo ni shilingi bilioni 32.04. Yaani unashindwa kulipa bilioni 4.01, unaenda kutozwa faini ya bilioni 32.07. Huku ni kutokuwajibika kwa kiwango kikubwa sana. Matokeo yake deni ambalo lilikuwa shilingi bilioni 4 limekuwa shilingi bilioni 36.09. Mheshimiwa Spika, sasa tukija kwenye halmashauri moja, halmashauri ya wilaya Shinyanga ilijulisha kamati wao wenyewe, halmashauri ilipata adhabu ya kutakiwa kuilipa PSSF shilingi bilioni 45.7 kutokana na kushindwa kupeleka michango ya watumishi ya shilingi milioni 238. Licha ya kuwa halmashauri imekwisha lipa jumla milioni 119 na kubakiwa na hichi kiasi. Tumewaomba ama tumeelekeza halmashauri ikakutana na PSSF na tunaomba serikali muwasaidie ili kutumia ile room ambayo mabadiliko ya sheria yamefanyika ya kunegotiate hizi adhabu, basi ifanyike ili adhabu tuweze kuzipunguza ama kuzifuta na kilipwe kile kiasi. Mheshimiwa Spika, kufanya ununuzi wa shilingi bilioni 28.13 nje ya mfumo wa kielektroniki. Mheshimiwa Spika, serikali ilitoa tangazo la ununuzi wa umma kufanyika kwa njia ya mfumo wa kielektroniki. Hata hivyo, kuna baadhi ya halmashauri zilifanya ununuzi nje ya mfumo wa kielektroniki. Halmashauri sugu ni kama zifuatazo. Ndugu yangu ya Msalala, naona huko kila sehemu. Halmashauri ya wilaya Msalala milioni 531. Halmashauri ya wilaya Sumbawanga milioni 279. Halmashauri ya wilaya ya Geita bilioni 9.4. Halmashauri ya wilaya Bagamoyo bilioni 2.7 na halmashauri ya wilaya Siha bilioni 1.6. Mheshimiwa Spika, ununuzi nje ya mfumo mara nyingi ni kiashiria cha kutokuwa na uaminifu, wizi na rushwa. Kwa hiyo tunataka wajisome na wajielewe na serikali ichukue hatua. Ununuzi wa shilingi bilioni 4.79 hazikuidhinishwa na bodi za zabuni. Hii mtaikuta kwa kina kwenye taarifa kwa ufafanuzi. Kufanya ununuzi wa shilingi bilioni 28.7 nje ya mpango wa ununuzi. Mheshimiwa Spika, kufanya ununuzi nje ya mpango wa ununuzi kunaongeza uwezekano wa kufanya matumizi yasiyo na tija katika halmashauri kwa kufanya ununuzi ambao haukupangwa na kukwamisha shughuli zilizopangwa katika mwaka husika. Katika kutoa mfano wa hoja hii, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ilifanya ununuzi nje ya mpango kwa bilioni 4.6, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa bilioni 2.6 na halmashauri ya wilaya Msalala shilingi milioni 440 nje ya mpango wa ununuzi. Mapungufu katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, yafuatayo yalibainika. Miradi ya thamani ya shilingi bilioni 206 kutokukamilika kwa wakati. Kamati imebaini uwepo wa miradi kutokamilika kwa wakati na 223, miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 206 ilikuwa haijakamilika. Taarifa kwa mapana mtapata kwenye ripoti kubwa. Miradi ambayo ilikamilika na kutokuanza kutumika ilikuwa shilingi bilioni 11.2. Kwa mapana mtapata katika ripoti kubwa. Fedha za mapato ya ndani kutokupelekwa katika miradi ya maendeleo shilingi bilioni 17.6. Mheshimiwa Spika, halmashauri ambazo hazikupeleka kiasi chote cha fedha, maafisa masuuli wamekiri kutumia fedha ambazo zilitakiwa zipelekwe kwenye matumizi ya maendeleo na kupeleka kwenye matumizi ya kawaida. Maafisa masuuli yao kwa kukiri kosa wameahidi mbele ya kamati yako kuzirejesha fedha hizo kutoka katika makusanyo ya mapato yao ya ndani na kutoka kwenye matumizi yao ya kawaida ili ziweze kukamilisha miradi ya maendeleo.
Kuanzia 2021 mpaka 22/23, halmashauri 55 ambazo zimefika mbele ya kamati yako hazikutenga jumla ya shilingi bilioni 38.8 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mfano ya halmashauri ambazo ni sugu ambazo kwa miaka mitatu mfululizo hazikupeleka pesa ni halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, kwa miaka mitatu mfululizo haikupeleka bilioni 21.7 jiji la Dar es Salaam. Singida Municipal Council kwa miaka mitatu mfululizo, tena hao wenzetu mapato yao kwa hiyo miaka mitatu ni bilioni 4.7, yaani wanatakiwa wapeleke bilioni 4.7. Ukitoa 60%, ukitoa mapato lindwa, wakapeleka kiasi ambacho kikupelekwa Mheshimiwa Spika ni bilioni 2.3, almost nusu. Kigamboni MC Municipal Council watakiwa kupeleka bilioni 15, lakini hawakupeleka bilioni 2. Mheshimiwa Spika, kamati yako imewataka wakurugenzi wote kuhakikisha fedha za miradi ya maendeleo zinapelekwa kwa wakati na kwa fedha ambazo zilizotumika kwa matumizi mengineyo zinarejeshwa, na CAG ataenda kufanya uhakiki wa kuhakikisha fedha hizo zimerudi na kufanya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kama ambavyo ilitarajiwa kufanyika. Mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, mwaka 2018 Bunge lilifanya marekebisho ya sheria ya serikali za mtaa na kuongeza kifungu cha 37A ambacho kiliweka masharti ya kutenga 10% kwa ajili ya vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Katika hesabu za mamlaka ya serikali za mtaa ambazo tunazijadili, thamani ya mfuko toka mwaka 2018 tulivyotunga sheria mpaka sasa, yani fedha ambazo zimetoka zimeenda kwa wananchi ni bilioni 245. Kamati tulipokea na kufanya uchambuzi wa mwenendo wa mfuko huo, na kamati tulipata nafasi ya kusikiliza wakurugenzi kuhusu uendeshaji wa mfuko husika. Mambo kadhaa tuliyagundua. La kwanza, bilioni 7.27 za mapato ya ndani hazikupelekwa katika mfuko husika. Mtaenda kwenye taarifa mtapata uchambuzi wa kina. Na halmashauri ambazo hazikuchangia kikamilifu ni Kigoma Ujiji ilienda pungufu milioni 349, Chato DC ilienda pungufu milioni 275, Chalinze DC ilienda pungufu milioni 183. Lakini kwenye taarifa pana vile vile tumefanya uchambuzi juu ya shilingi bilioni 38.81 za mikopo ambazo zilitolewa bila kuzingatia uwiano wa 442. Lakini hoja ya tatu ambayo ni muhimu na ningependa serikali isikilize kwa umakini ni mikopo iliyotolewa kwa vikundi yenye thamani ya shilingi bilioni 79.76 kuto kurejeshwa. Mheshimiwa Spika, kutokana na ufuatiliaji mdogo wa ukusanyaji wa mikopo hiyo hadi kufikia tarehe 30 Juni 2023, halmashauri zilishindwa kurejesha bilioni 79.76. Halmashauri ambazo ni sugu kwa kutokurejesha mikopo husika ni kama ifuatavyo: Kinondoni Municipal Council bilioni 6.1, Temeke bilioni 5.3, Ubungo bilioni 4.8. Mheshimiwa Spika, katika halmashauri 55 zilizofika mbele ya kamati, fedha za mikopo jumla shilingi bilioni 36.6 zilikuwa hazijakusanywa kutoka vikundi mbalimbali. Hii 79, Mheshimiwa Spika, tunayozungumza ni ile mikopo chechefu ambayo muda wake wa kimkataba umeisha, haijakusanywa na hakuna mikakati madhubuti ya kukusanywa. Hatuzungumzii fedha ambazo ziko ndani ya mkataba. Mheshimiwa Spika, kutokana na changamoto mbalimbali zilizobainika katika uendeshaji wa mfuko huo, mwezi Aprili 2023 serikali ilisitisha shughuli zote za mfuko huo ili kufanya maboresho. Tarehe 16 Aprili 2024, wakati akiwasilisha bajeti yake, Waziri wa TAMISEMI alisema kuanzia mwezi Julai 2024 walitakiwa ama walikuwa wanatarajia kuanza kutoa mikopo ambayo thamani yake kiujumla itakuwa milioni 227.90. Kamati inatambua kwamba fedha hizo ambazo Mheshimiwa Waziri alizitaja hapa bungeni bado hazijaanza kutolewa kwenye vikundi kutokana na maboresho ambayo yanafanyika. Hata hivyo, katika kujiridhisha juu ya hatua zinazochukuliwa na serikali katika maboresho ya mfuko huo, kamati tatu, yani ya LAAC, TAMISEMI na bajeti, tuliomba kupitishwa katika utaratibu mpya unaoandaliwa wa mikopo hiyo. Baada ya majadiliano ya kina na kupitishwa kuhusu mfumo mpya wa utoaji mikopo wa vijana, wanawake na watu walemavu, kamati zote tatu ziliona bado kuna changamoto ambazo zinahitaji kuondolewa ili mapungufu yaliyopo sasa hivi yasiweze kujirudia. Serikali inatakiwa ikazifanyie kazi changamoto hizo ili kuboresha zaidi utoaji wa mikopo hiyo na wananchi wengi na wenye sifa waweze kunufaika na mikopo hiyo kama inavyotarajiwa. Changamoto zilizobainika ni kama ifuatavyo. Moja, kuruhusu fedha za kundi moja kukopeshwa na kundi lingine. Kutowekwa wazi utaratibu wa utolewaji wa mikopo kwa kutumia mifumo ya benki. Uwepo wa sharti la lazima la kitambulisho cha taifa, licha ya changamoto ambazo wote tunazijua za upatikanaji wa vitambulisho hivyo. Kutozingatia upatikanaji wa mitandao katika maeneo ya vijijini. Kiasi kikubwa cha fedha za ufuatiliaji wa mikopo hiyo kinachopunguza uwezo wa halmashauri kukopesha, pamoja na uwepo wa adhabu kutolewa kwa wakopeshaji pekee bila adhabu kutolewa kwa watoaji pia, kwa sababu kwa vikao vyetu ambavyo tumefanya tumegundua kuna uzembe mkubwa kwa watoaji mikopo pia. Sasa kwa nini adhabu hiyo kwa upande mmoja na sio pande zote mbili? Kutokana na changamoto zilizobainika, kamati inaishauri serikali kuondoa changamoto zilizobainishwa na wajumbe pamoja na kuanza na halmashauri chache zenye mfano. Tufanye pilot study. Hatuwezi kuwa tumeshindwa kukusanya pesa nyingi tukaingiza mabilioni ya fedha kwa kukurupuka. Tuanze na pilot, tuangalie tutakosea wapi, tutajifunza wapi, ili tukifungua dirisha zima basi liende kwa ufanisi ambao tunatarajia. Mheshimiwa Spika, hotuba yetu vile vile imezungumzia juu ya tathmini ya uwekezaji wa halmashauri katika mkoa wa Dar es Salaam ya benki ya DCB. Mheshimiwa Spika, mwaka 2001 mkoa wa Dar es Salaam halmashauri zote tano zilikubaliana kuunda benki ya DCB ambayo ni halmashauri ya Dar es Salaam, Ilala, Kinondoni, Temeke na halmashauri ya Kigamboni, na sasa hivi tuna halmashauri ya Ubungo, ambapo jumla tumewekeza bilioni 26.8 na tuna hisa milioni 31.9. Mheshimiwa Spika, mchanganuo wa umiliki katika hisa za Dar es Salaam kuna makundi 11, mtaona katika taarifa yetu makundi ambayo wana hisa. Lakini kulingana na jedwali ambalo tumeainisha kwenye taarifa yetu, halmashauri za Dar es Salaam kwa pamoja zina asilimia 33 ya mtaji wote. Lakini vile vile ukichanganya na mashirika mengine na serikali pia ina umiliki wa jumla ya hisa asilimia 63 za mtaji wote. Kwa maelezo ambayo tumeeleza, ambayo mtasoma kwa kina, DCB inamilikiwa na serikali kupitia halmashauri asilimia 33, lakini pia UTT, NHIF na NHIF. Hata hivyo, benki hii hapo awali ilianzishwa kama benki binafsi iliyosajiliwa chini ya sheria ya makampuni. Kwa hiyo hakuna sheria ya bunge ya kuanzishwa kwake. Mheshimiwa Spika, kwa sababu hiyo benki hii haimo kwenye orodha ya mashirika yanayosimamiwa na msajili wa hazina, na hivyo haijawahi kuwasilisha taarifa zake za fedha CAG kwa ajili ya ukaguzi kwa mujibu wa ibara ya 143 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kamati ilipata fursa ya kukutana na uongozi wa DCB pamoja na wakurugenzi wote wa halmashauri ili kufahamu juu ya nafasi ya serikali katika uendeshaji wa benki hiyo. Hata hivyo, uongozi wa benki ulieleza kamati kuwa serikali Haina umiliki mkubwa wa hisa kwa kuwa hisa za UTT zinatokana na uwekezaji wa mwananchi mmoja mmoja, hivyo si mali ya serikali. Kwetu sisi tunaona hii hoja haina mashiko kwa sababu UTT ipo chini ya msajili wa hazina na hesabu zake zinakaguliwa na CAG. Kwa muktadha huo, hata benki ya DCB inapaswa kuwa chini ya msajili wa hazina kwa sababu kwa ujumla hisa zote ni 63% pamoja na za halmashauri. Kamati imebaini kuwa uwekezaji ambao umefanywa na halmashauri husika kwa sasa unazidi kuwa haina tija, kwani thamani ya hisa za DCB zimeendelea kushuka kwa shilingi 50 kutoka shilingi 190 hadi shilingi 140. Wakati benki inaanzishwa hisa moja ilikuwa shilingi 1000. Zimesha poromoka, hakuna uangalizi, watendaji kule wanajifanyia mambo wanavyotaka. Kuendelea kupungua kwa thamani ya hisa hizi kunasababisha halmashauri kuendelea kupata hasara, ambapo hadi tarehe 30 Juni 2023 halmashauri ya Temeke ilipata hasara bilioni 2.9, halmashauri ya Kinondoni ilipata hasara bilioni 3.4, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ilipata hasara bilioni 6.2, halmashauri ya Kigamboni ilipata hasara ya bilioni 1.9, halmashauri ya Ubungo ilipata hasara ya bilioni 2.1. Mheshimiwa Spika, kamati yako ya LAAC imesema itafanya kazi kwa weledi mkubwa, lakini vile vile tutawataja mpaka wanyooke. Maoni na mapendekezo ya kamati. Kuhusu kukosekana kwa mikakati madhubuti ya ukusanyaji wa mapato ya ndani, Bunge linaazimia kwamba serikali ihakikishe kuwa mapato ya shilingi bilioni 61.15 yanayotokana na vyanzo muhimu yanakusanywa na halmashauri husika. B. Serikali ihakikishe halmashauri zote zinahuisha kanzidata za walipa kodi ili kupata taarifa sahihi na idadi kamili ya wafanyabiashara wanaostahili kulipa ushuru wa huduma na kuwasilisha CAG kabla ya tarehe 30 Machi 2025. C. Serikali ihakikishe TRA inakuwa na takwimu sahihi za mauzo ghafi ili halmashauri ziweze kukusanya kiwango sahihi cha ushuru wa huduma. D. Serikali ihakikishe kuwa halmashauri zinakusanya kiasi cha shilingi bilioni 5.65 kutoka kwa mawakala wa ukusanyaji mapato. E. Serikali ihakikishe halmashauri zote zinafanya usuluhishi wa madai yote katika mfumo wa LGRCIS yenye jumla shilingi bilioni 45.02 ili kujua wadaiwa halali wa halmashauri na wadaiwa wasio halali ili waweze kuondolewa katika mfumo kabla ya tarehe 30 Machi 2025. F. Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na ofisi ya ZARAS katika mikoa yote zifuatilie na kubainisha mashauri yote yaliyopo TAKUKURU yanayohusishwa na fedha zilizokusanywa kwa kutumia mashine za POS ambazo hazikuwasilishwa benki na kuhakikisha kiasi cha shilingi bilioni 6.17 kilichokusanywa kwa POS kinawasilishwa benki kabla ya tarehe 30 Juni 2025. Mheshimiwa Spika, kuhusu usimamizi usioridhisha katika matumizi ya fedha za umma pamoja na akaunti ya amana, Bunge linaazimia kwamba serikali ihakikishe halmashauri zote hazifanyi malipo yasiyo na stakabadhi za kielektroniki kama ilivyoelezwa katika kifungu cha 36(1) cha sheria ya utozaji wa kodi sura 438. B. Serikali ihakikishe halmashauri ambazo zilitumia jumla shilingi bilioni 5.16 katika shughuli ambazo hazikukusudiwa zirejeshe fedha hizo katika akaunti ya amana kabla ya tarehe 30 Juni 2025. Serikali ihakikishe Halmashauri ambazo zilitumia bilioni 1.95 zaidi ya kiasi kilichowekwa katika akaunti ya amana kurejesha kiasi hicho cha fedha kabla ya 30 Juni 2025. Kuhusu madeni ya halmashauri kutolipwa kwa wakati, Bunge linaazimia kwamba serikali, yani Wizara ya Fedha, ilipe madeni yote ya watumishi na wazabuni yaliyohojiwa na CAG kwa hesabu zinazoishia tarehe 30 Juni 2023. B. Serikali ihakikishe halmashauri 47 ambazo zinadaiwa kiasi cha shilingi bilioni 21.8 kinachotokana na mikopo ya KKK zinarejesha fedha hizo Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ili na halmashauri nyingine ziweze kupata fursa husika. Kuhusu tathmini ya rasilimali watu na mishahara, Bunge linaazimia kwamba serikali ilipe malimbikizo ya mishahara ya watumishi yenye jumla shilingi bilioni 11.4. B. Serikali iwasilishe katika mfuko ama taasisi za PSSF, NHIF, mfuko wa hifadhi ya jamii, mfuko wa fidia wafanyakazi na taasisi nyingine jumla ya deni ya bilioni 4.013. Lakini vile vile serikali iangalie upya utaratibu unaotumiwa na mfuko katika kutoza adhabu ya ucheleweshaji ili kuweza kuclear hii hoja ya adhabu ya bilioni 32.07. Kama nilivyosema awali, natambua tumefanya marekebisho ya katiba, ya sheria inayohusiana na huu mfuko, basi tukafanye kazi hii ili kuweza kutoa hizi fedha ambazo ni adhabu kubwa, kupunguza ama kuzimaliza kabisa. Kuhusu ukiukwaji wa sheria ya ununuzi wa umma sura ya 410 na mapungufu katika usimamizi wa mikataba, Bunge linaazimia kwamba serikali ihakikishe halmashauri zote nchini zinazingatia kikamilifu matakwa ya sheria ya ununuzi wa umma sura 410 pamoja na kanuni zake. Kuhusu mapungufu katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, Bunge linaazimia kwamba serikali ihakikishe inatenga bajeti ya kutosha ili miradi ambayo haijakamilika yenye thamani ya shilingi bilioni 206.89 samahani inakamilika ili thamani ya fedha miradi iweze kupatikana. B. Serikali iondoe dosari zote zilizoainishwa na CAG kwa miradi ambayo imekamilika lakini haijaanza kutumika ili miradi hiyo ianze kutumika. C. Serikali itoe mwongozo utakaoweka sharti la lazima kuhusu upelekaji wa fedha za miradi ya maendeleo kutoka katika mapato ya ndani pamoja na namna fedha hizo zinavyopaswa kutumika, kufanya ufuatiliaji, lakini kuchukua hatua za kinidhamu pale ambapo miongozo husika inakiukwa. Aidha, fedha zote kutoka mapato ya ndani ambazo hazijapelekwa katika miradi ya maendeleo zipelekwe kabla ya tarehe 30 Juni 2026. Kuhusu changamoto ya uendeshaji wa mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, Bunge linaazimia kwamba serikali ihakikishe halmashauri zote ambazo hazikuchangia 10% ya mapato ya ndani na watu wenye ulemavu wanachangia kabla ya mwezi Juni 2026. B. Kufikia tarehe 30 Juni 2026, serikali ihakikishe mikopo iliyotolewa kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ambayo haijarejeshwa yenye thamani ya shilingi 9.76 iwe imekusanywa. C. Serikali iendelee kufanya maboresho ya kanuni mpya wa utoaji na hizi mpya ziboreshwe ili wakati ikianza kutoa mikopo vile vile ianze na halmashauri chache. Kuhusu changamoto katika usimamizi wa mifumo ya kielektroniki, Bunge linaazimia kwamba serikali ihakikishe halmashauri zote nchini zinakuwa na wataalamu wa kutosha ICT wenye weledi, kuhakikisha mifumo yote inayotumika katika ngazi za halmashauri inasomana na kunakuwa na maboresho ya mara kwa mara ya mifumo ili kuziba mianya ya upotevu wa fedha za umma. B.
Serikali ihakikishe halmashauri zinatenga bajeti ya kutosha ili vituo vyote vya kutolea huduma za afya vifungwe mfumo wa GoTHOMIS. C. Serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI itenge bajeti ya kutosha ya usimamizi wa mifumo ya kielektroniki inayotumika katika mamlaka ya serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, kuhusu tathmini ya uwekezaji wa halmashauri katika benki ya DCB, Bunge linaazimia kwamba A. Serikali ihakikishe mabadiliko ya sheria yanafanyika ili benki ya jamii ya Dar es Salaam iondoke kutoka kuwa benki binafsi na iweze kuwa katika orodha ya mashirika yanayosimamiwa na msajili wa hazina, kwa kuwa serikali kupitia taasisi zake ina umiliki wa hisa kwa 63%. Serikali ihakikishe taarifa za benki ya jamii yani DCB ziwe zinawasilishwa kwa CAG kwa ajili ya ukaguzi, kwa kuwa serikali ni mwanahisa mkubwa katika benki hiyo. C. Serikali ifanye tathmini ya kina juu ya ufanisi na utendaji wa benki husika na kuona iwapo kuna tija ya taasisi zake kuendelea kuwekeza katika benki hiyo. Mwisho, kuhusu utekelezaji wa mapendekezo yote yaliyotolewa na taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu hesabu za serikali za mitaa, Bunge linaazimia kwamba serikali itekeleze kikamilifu mapendekezo yote yaliyotolewa na CAG katika taarifa ya mwaka wa fedha unaoishia 30 Juni 2023. Hitimisho, Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya kamati tunapenda sana kukushukuru wewe binafsi kwa uongozi wako mahiri ambapo umewezesha kamati yangu kufanya kutekeleza majukumu yake kikamilifu na kwa uweledi mkubwa. Mheshimiwa Spika, nashukuru wajumbe wa kamati, wajumbe wote wa kamati. Wajumbe hawa majina yao yote yameainishwa, naomba ingie kwenye Hansard. Lakini naomba niwashukuru kwa niaba yako kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa kujitolea mpaka saa 6 usiku kwa ajili ya kulitumikia taifa hili. Asanteni sana wajumbe wa kamati kwa uwajibikaji wenu, lakini kubwa zaidi kwa weledi wenu na kuweza kukimbizana na vishawishi vingi. Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru Katibu wa Bunge ndugu Baraka Leonard kwa ushauri wake kwa kamati pamoja na wasaidizi wake wote pamoja na makatibu wetu wa kamati ambao kwa kweli wanafanya kazi kubwa katika mazingira magumu, lakini bila kulalamika na kwa weledi mkubwa sana. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, tunatambua na kuthamini ushirikiano mkubwa tunaopata kwa ofisi ya CAG na kwa namna pekee mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ndugu Charles Kichere, tunakushukuru sana na timu yako. Lakini zaidi pia tunapenda kushukuru ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Fedha kwa ushirikiano ambao umekuwa mkitupa kwenye kamati, kwenye vikao vyote. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, nawashukuru wabunge wote na ninaomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Japo kuna wabunge nawaona wamekaa, sijawaelewa vizuri, lakini hoja imeungwa mkono. Asante sana. Asante sana mwenyekiti. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, sasa nimwite mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma PIC, Mheshimiwa Augustino Holle Vuma. Naona anasindikizwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Patrobas Katambi.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabla ya kamati naomba uniruhusu angalau kwa nusu dakika nikupongeze wewe binafsi kwa namna ambavyo umeliheshimisha Bunge siku sio nyingi zilizopita kwenye mkutano wa IPU wa 149.
Uliofanyika mjini Geneva, Uswisi. Kulitokea kwenye kikao kile tulikuwa tunafuatilia, Mheshimiwa Spika, kulitokea vurugu kubwa na hoja zito zito zikatoka, lakini ulivyozipangua kwa ujasiri mkubwa na umahiri wa hali ya juu kimsingi, lakini kama taifa, lakini zaidi nadhani ulimheshimisha Mheshimiwa Rais mwenyewe ambaye alikuwa ni kiongozi wa kampeni zako wakati unagombania urais wa IPU.